Ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba yangu mwenyewe na serikali nzima ya awamu ya sita, tunawashukuru na kuwapongeza kwa huduma nzuri sana, sio tu za kiroho lakini pia za kimwili. Ninafahamu taarifa ninazo za kazi nzuri ambazo kanisa limefanya na linaendelea kufanya upande wa elimu, upande wa afya, malezi ya vijana wetu ambayo nimeshasema, watoto ninyi mlifika pazuri, mlifika hata mahali mlikuwa mna chuo kikuu. Na mimi napenda kuamini kwamba jitihada zinazoendelea ambazo nimejulishwa, muendelee nazo, chuo kirudi. Na niwaombe pia viongozi wangu wa dini, na nyinyi mkatusaidie kwenye nyumba za ibada, utegemezi mpaka wa chakula hapana kabisa. Lazima tufike mahali kwenye nyumba zetu za ibada tuwakumbushe Watanzania waumini wetu wajibu, na ni wajibu kwa Mungu wa kufanya kazi. Wa kufanya kazi kwa ajili ya kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi ya familia zetu, kaya zetu, lakini pia ni biashara. Biashara nzuri tu. Kwa hiyo viongozi wa dini na nyinyi mtusaidie pia, na sisi tutafanya.
Uko ukweli usiopingika kwamba ndio katika taasisi zetu za kidini nyingine zinaendeshwa kibiashara, lakini serikali basi iweke jicho la karibu ili ione zile ambazo zinagusa jamii. Kama serikali inanidai mimi milioni 2 na mimi natoa msaada wa scholarship ya milioni 30 kwa mwaka, basi kunitia moyo wakati na mimi namuunga moyo iangalie. Lakini pia kuna maeneo yenye dispensary ambazo tunatoa huduma hizo, lakini pia hospitali zingine ambazo tuko partnership na serikali kama hospitali yetu ya Kigoma na maeneo mengine.